Wengine wanasema ati tutoke kwa ile serikali tuliunda usiku na mchana, ati tutoke huko tuende kwa msitu, ati tuunde serikali ingine 2027 ndio muweze kupata license, muweze kupata empowerment, muweze kupata insurance 2027 kwa serikali ambayo hatujui itatoka wapi. Ndio mnataka watu wetu tungojee 2027 ama tuendelee saa hii kuunga serikali yetu mkono? Si tuendelee kuunga serikali mkono ndio tuweze kupata matunda ile ya serikali yetu. Na ndio sababu hata mkiongea nimeona mko na hiyo kahamsa ya Wameru. Mnasema mlifanya kazi mingi 2022. Kwa hivyo mngependa kuona matunda zaidi ya 2022, sababu 2027 haijafika. Mimi nikiwa kiongozi wenu nataka tuwe kwa serikali tupate matunda yetu ya ile kura tulipiga tukiwa namba 4 kwa Kenya mzima katika serikali ya Kenya Kwanza. I have a responsibility kama senator wa Meru, sababu mtaniuliza iko wapi barabara. Mali mingi nimeenda, mnauliza barabara iko wapi, ile maji mlisema iko wapi, nini iko wapi. Kwa hivyo lazima sasa tukue kiafu, sababu wale wako nje ya serikali hawana ile responsibility kwa wananchi, ninyi kwa wananchi. Wamunyoro hakuna kitu mtamuuliza, mbona hakuleta barabara, mbona hakuleta maji, hamtamuuliza hiyo swali, si ndio? Ndugu yake yule anamshika mkono hapa, hamtamuuliza. Watasema kina Kathuri ndio wako kwa serikali, enda waulize barabara ziko wapi.